The truth as it is. Na ukiangalia hili swala from the political perspective, analytical perspective, from political side, unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Msigwa anaposema ya kwamba hii meli ilisajiliwa Zanzibar au imesajiliwa Zanzibar, je, Msigwa anataka kutuambia kwa njia ambayo ni indirect, njia isiyokuwa moja kwa moja, kwamba Zanzibar na Tanzania sio nchi moja? Kwa maana ya kwamba kilichosajiliwa Zanzibar hakipaswi kudhuru Tanzania. Je, Msigwa anatuambia ya kwamba vifo vilivyotokea Tanganyika mwaka jana mwezi wa 10 havikuwa vinahusu Zanzibar? Na ikiwa tetesi kwamba kuna wanajeshi waliotoka Zanzibar kuja kuua huku, kwamba muungano huu tulionao sio muungano wa kweli, Zanzibar sio kwetu, sio sehemu ya nchi yetu. Kama ni hivyo, ni kwa nini sasa tuulize bendera ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ilikuwa kwenye meli ambayo imesajiliwa Zanzibar, lakini
Unasikika, endelea.
meli imebeba mihadarati au madawa ya kulevya yenye thamani ya milioni 165 dola za Kimarekani. Na katika uharibifu wote ambao inaenda kuifanyia nchi, mojawapo ni kwamba Tanzania sasa hivi itakuwa vetted au itakuwa under tight scrutiny kwenye port zote ambazo meli zinazotoka Tanzania kwenda, inabidi wawekewe embargo ambapo watakuwa wanachunguzwa, na huo udhibiti utaipelekea Tanzania ikikosa kipato, wakati ambapo meli ambazo zinatoka huku kwenda kwenye nchi zingine zitakuwa haziruhusiwi kuingia kwenye nchi hizo kwa tuhuma kwamba meli zitokazo Tanzania zinahusika kwenye biashara haramu ya madawa ya kulevya. Kingine, dola milioni, I mean, Tanzania dola 20,000 kama fine. Kweli, if that's not an abuse on the integrity of the country and this nation. Unaweza ukasemaje ya kwamba unakamata mali ambayo ina zaidi ya Tanzania bilioni 230, bilioni 230, cha kusema kwamba kama hiyo mali ingeingia hapa nchini ingeua vijana kiasi gani? Hawa Gen Z ambao sasa hivi sio wapumbavu, ambao Magufuli mwenyewe alisema Watanzania sio wapumbavu, hawa ambao wanadai haki. Unaweza ukasema ya kwamba kweli faini ya dola 20,000 inatosha kwa mauaji ambayo yatafanyika au upotevu wa vijana wa Tanzania ambao ndio nguvu kazi ya nchi kutokana na matumizi haya ya hayo madawa. Unajua, ukiangalia kiuhalisia ni kwamba tuko kwenye nchi ambayo sasa hivi haina kiongozi. Tuseme tu kweli, haina kiongozi. Ina kiongozi ambaye ni ceremonial. Nchi ipo kwenye mode ya remote control na watu ambao wanafanya hizi biashara. Lakini sasa nachelea kusema, je, huyu kiongozi tuliye naye ni remote controlled au huyu kiongozi tuliye naye ni muhusika wa ndani kabisa katika haya yanayoendelea? Na tukiacha hili tukio la juzi, hebu tufikirie tukio ambalo limejitokeza juzi juzi hapa. Tumesikia kwamba benki la Tanzania linataka kuuza dhahabu. It's crazy kusikia kwamba nchi inaamua ya kwamba na inajipongeza kusema ya kwamba benki ya Tanzania imeweka reserve ya kutosha Yani wamepitiliza matarajio ya reserve ya dhahabu walioweka, kwa hiyo wanaweza tu kuuza dhahabu. Marekani wanakusanya dhahabu, Uingereza wanakusanya dhahabu. Ukienda Uswizi kwenye jiji lao moja linaitwa Bern, yani underneath, in the underground you have about 5 to 6 banks in Bern which are actually their biggest asset is gold reserves. Na gold reserves walizonazo ni kubwa zaidi. Na ukiangalia kwenye statistics za nchi ambazo zina reserve kubwa za dhahabu, Marekani ikiwa on top na nchi nyingine, Tanzania hata haionekani. Lakini sasa kwa sababu sisi tunaishi kwenye nchi za kiabunwasi na nchi za kina fikira ndogo, tunasema ya kwamba Benki Kuu imeweka reserve ya dhahabu kupitiliza matarajio. This is complete coxcombness. Yani the brains of our people, the brains of our leaders is completely under the belt. Under the belt. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Badala nchi iseme ya kwamba hiki kilichofanyika ni adhabu kwa nchi, Msigwa anasimama, yeye anaenda kusanitize. Obviously that's what he is being paid for. He is a robot. Msigwa is a puppet on strings. There's nothing else he can say because that is his bread and butter. Lakini kwa kiuhalisia ni kwamba haya matukio yamekuwa yakijitokeza. Tukio la meli ya Tanzania, matukio makubwa hayo mawili ambayo nimeelezea ni matukio ambayo lazima tuyaweke kwenye knowledge depository yetu, ili kiongozi na vijana wetu wanapokuwa na wanapotaka huko mbeleni, wanapotaka nafasi za kiuongozi, wajue ni njia zipi wasipite, wajue ni njia zipi wapite. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi nchini kwetu hapa, naomba niseme kwa uwazi zaidi, either we are led by criminals, na hiyo ni tukichagua njia ambayo ni lenient kabisa kutosema hadharani ya kwamba tunaongozwa na wahalifu. Serikali ambayo inaweza kuruhusu watu wake kuuawa ni wahalifu. Serikali ambayo inaweza ikapotwa ni wahalifu. Serikali ambayo inasemeka Jaji Chande, ambayo tulikuwa tunafikiria kwamba ni mtu ambaye anajua haki, amesomea sheria, ni mhalifu. Yeye mwenyewe Jaji Chande ni mhalifu. Serikali ambayo inakubali watu kama akina Muliro, akina IGP Wambura na watu wengine akina Mafwele bado kuwepo huko nje baada ya watu kufa, wakati ambapo polisi wanapaswa kulinda wananchi, ni serikali halifu, sio tu haramu, halifu. Asanteni sana.
Shukran sana, asante sana Rubara. Jahidi, endelea kuomba, sijui utoke urudi hapo kwanza, una shida. Planet B, karibu.
Asante Maria. Mimi si nasikika?
Unasikika vizuri, karibu.
Asante sana. Asante sana. Mimi kwanza niwashukuru na nitoe pole kwanza kwa sababu sijaingia space, lakini mambo yanayoendelea kwa maana ya kujaribu kurudisha nyuma zile jitihada tunaona, lakini wale ambao tunafikiri vizuri na tuna vitu ambavyo haviko sawa. Mada ya leo kiukweli ni nzuri, na mimi binafsi si kama hata muda utanitosha. Ikionekana muda hujanitosha, basi itabidi labda nikatishwe au kuna vinginevyo, kwa sababu tunaposema state capture duniani sio kitu cha kwanza.
Lakini tabia zake tunaziona kwa namna zilivyo na zina features zake. Hizo features ndio zinasababisha iitwe state capture. State capture ipo na ndio inayofanya kazi, kwa sababu ukisema state capture maana yake unajaribu kuangalia kwamba kwenye private interest na public interest ipi inatakiwa kulidi. Yaani mfanyakazi wa serikali ni mtumishi wa umma, hajajiajiri akafungua yeye duka.
Unasikika kaka, unasikika. Naona Damaria kama atakuwa amesheki kidogo, hilo unasikika.
Okay, basi nashukuru sana ndugu yangu. Sasa ukisema state capture, haya mambo yameshatokea huko duniani na sehemu tofauti tofauti, lakini iko hivi, mwajiriwa wa umma sio private, yaani hajajiajiri yeye kama ofisi yake, na ndio maana
Aisee, leo sijui vipi.
Planet
Planet B mi simsikii jamani, wengine mnamsikia Planet B?
B simsikii jamani, wengine mnamsikia
Yaani ni shida tupu.
shida
Planet B mimi sikusikii ndugu yangu, utajaribu tena. Mjahidi unanisikia? Mjahidi unanisikia? Mjahidi unanisikia? Unaweza kuongea?
Unasikika?
Ni watu wanabutuliwa, mnarudishwa.
Unasikika? Unasikika, sema wanabutua sana.
Yaani wanabutua mpaka yani nacheka tu mwenyewe hapa. Huku siku yaani wamechanganyikiwa hawa watu.
Yaani mimi leo sio wamefanyaje?
Planet B, hebu ongea. Planet B, sijai kuona space inafanya vituko kama hivi. Planet B umeshapewa mic, hebu jaribu kuwasha mic. Ehe.
nimewasha, nasikika.
Haya, unasikika. Haya, endelea.
Nilikuwa naendelea kusema hivi
Ndio.
kwenye swala la state capture, tunajaribu kupingana, ofisi za umma sio private. Watu wanaojaribu kuteka serikali na kuingiza ishu zao za private ndio tunaita state capture. Watu wanatakiwa kujua kwamba kuna baadhi ya taasisi lazima ziwekwe korokoroni na zitekwe kweli kweli, na rais anakuwa hana sauti tena, kwa sababu either of the two, kwamba either ameingizwa kwenye state capture wenyewe kwa baadhi ya mikataba, na wale huwa wana focus kwenye taasisi imara za serikali. Tuna mifano. Maria, nasikika?
Unasikika, endelea. Haya, usikiki tena sasa. Yaani nimekwambia tu nasikika, umepotea. Makubwa hayo. Planet B utoke urudi sasa, maana naona ni kama washakutibua sasa.
Asikiki, asikiki, asikiki.
Asikiki. Sasa wewe Haki, hebu changia kwanza, ngoja kwanza, maana naona hapa leo tunavurugana. Atakayekuwa anapata maiki anachangia. Haya, Haki Ujenga, Emmanuel karibu, Ezekiel sorry, karibu. Yaani hapa kuna changamoto. Ezekiel unaweza kachangia. Ezekiel, Haki Ujenga, Planet B. Yaani leo tutavurugana kweli yani. I say, watu wamebutuliwa narudi, watu wanabutuliwa wanarudi. Haki Ujenga, Emmanuel karibu.
Unanisikia? Planet B naendelea kusubiri mpaka ujiunge. Naona kama vile unajaribu kuconnect. Aise, leo hakuna kukata tamaa. Yaani hapo unakuta mtu ameshakaa, ameshatafuta tenda ya kuvuruga tu mjadala ili watu tusiwaseme. Sijui wanajionaga vipi. Unasikika? Haya, endelea.
Nataka kuendelea kwamba state capture kwa Tanzania, yani hii mada imekuja vizuri sana. Mimi niwashukuru walioandaa hii mada kwa sababu kwa sasa tulionayo Tanzania ni state capture per se. Yani state capture na dictatorship huwa hazitofautiani. Shida tu ni majina ambayo watu wanaita. South Africa waishakuwa nayo kama wale watu kama watu wale wa siku nyingi kidogo. Ndio maana nikasema ili watu waweze kutuelewa ni vizuri sana tukaweza kutofautisha kati ya private na public, kwa sababu anayeingia kuiteka serikali ana faida zake kama private. Maamuzi na faida au profit inayotokana na hivyo vitu vyote vinavyofanyika hapo ni kwa ajili ya private, sio public. Kwa hiyo tumekuwa na mambo mengi ya state capture, kuna Futongo kule sijui Angola, kuna ile ya South Africa wakati wa Zuma mwaka 2009 nafikiri kuja mpaka 2018 au 20 kama nitakuwa sijakosea sana. Kipindi hicho ilikuwa inajulikana kama Zondo Commission, kama watu watakumbuka vizuri. Huyu alikuwa ni msaidizi wa Chief Justice, na ndio maana iliitwa Zondo kwa sababu ya jina lake. Walikaa chini na wakaona kweli serikali kwa kipindi hiko kuna state capture 100% na haiwezi kupingwa, kwa sababu kwenye state capture, hebu fikiria, kuna nchi Damaria nasikika?
Unasikika, endelea.
Yaani kuna nchi ambayo unaweza ukasema hivi, baraza la mawaziri lipo kwa ajili ya kumshauri rais. Baraza la mawaziri linapokaa kama sasa hivi tunavyoongea, inawezekana labda umekaa in a certain area, sisi hatutaki kujua. Mwenyekiti wao